Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mzee wetu Abubakar bin Ali Mbwana, mzee wetu mudir wa Madrasatu Shamsia Sheikh Kigoda almaruf, kwa sababu ya muda na wote tuliohudhuria katika mashekhe na wanafunzi wenzangu, kwa hakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhudhuria kwenye kuisherekea ilmu. Jambo hili ambalo toka kuasisiwa kwake na wazee wetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayub, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa hakika tunayo ya kujifunza mengi sana. Lakini Mheshimiwa Mufti, sisi Tanga alhamdulillah tumejaliwa sana kwenye swala zima la kuisoma dini yetu ya Kiislamu na kuienzi. Kila madrasa kubwa utakayokwenda katika hadhara yake, kwa wale wanaokwenda wataungana nami kwamba hadhara hizi zimekuwa na darasa tosha sana kwa wale ambao tunaohudhuria. Tumewasikia vijana watoto wetu walioyazungumza, kila mmoja alikuwa yuko makini kuyasikiliza na tumeondoka na faida nyingi sana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amrehemu sana Sheikh Muhammad bin Ayub. Nami nikawa najiuliza, nataka kumuuliza sahiba yangu Sheikh Dhikri, ambaye mimi kwenye siasa ndio role model wangu. Maana nilipotaka kuingia kwenye siasa nilimtazama yeye kama mwanachuoni, halafu naye alikuwa katibu wa CCM wa mkoa, nikaona kumbe yafaa. Lakini pia nilimpata Sheikh Walidi, kaambia mzee nataka niingie kwa, kanambia ingia. Sasa kama Sheikh Dhikri, hili jengo hapa tulilokaa lina historia kubwa sana kwa tulivyoelezwa na wazee wetu. Sasa haya mapambo Sheikh Dhikri yanaondoa ule uhalisia wenyewe ili jengo.
Tupunguze mapambo haya, maandishi haya watu wakiyaona watakumbuka huko kulikotokewa, ilikuwa kuwaje. Kama siku moja ulikusoma kwenye hadhara moja kama hii ukagusia na ukaeleza na watu alhamdulillah wakapata faida kubwa sana. Sasa naona sasa hivi tumeamua kuyafunika, labda ndio maendeleo yenyewe pia. Lakini tunapata faida kubwa sana na hizi hadhara. Tumesikia mmoja katika vijana wetu hapa katika ile hukumu ya mama wa kweli, kachukuliwa yai na manii ya mumewe yametoa kwenye chupa, wao wanasubiriwa kufuata mtoto tu. Sasa nikana mzee Sheikh Suki hapa, basi inawezekana huyu mama na huyu baba wote ni baba, halafu mama ni ile chupa. Lakini Sheikh Suki akunitolea hiyo fatwa, kabaki nayo akaniambia nitakujibu. Lakini alhamdulillah tunapata faida nyingi sana. Yamezungumzwa mengi, lakini la mwisho ambalo katika faida ambayo tumeipata sote, aliposimama shekhe hapa na lile swali na jawabu juu ya mwanamke afaa kuongoza, mimi nilipoanza tu nikaanza kupata mushkeli kidogo. Sasa kulikoni tena? Maana wakereketwa Samia tupo hapa. Lakini alhamdulillah, kumbe alikuwa anamtetea kwa hoja za sheria ya dini yetu, kwa aya, kwa hadithi, kwa ijmaa. Ni faida kubwa sana tumepata. Lakini mufti, jambo la kushangaza, yani wenye kuuliza maswali haya ni Waislamu wenyewe, wala sio dini nyingine, ni Waislamu wenyewe eti ndio wana mushkeli na kwa mwanamke afaa kuongoza au hafai. Haya, leo mushkeli umeondoka. Twendeni OKTOBA 25 tukatiki kwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.